Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Angellah Kairuki amesema amepokea kwa masikitiko taarifa za kifo cha Dr. Isaac Daniel Athman aliyekuwa mganga mfawidhi wa kituo cha afya Nyamongo katika halmashauri ya wilaya ya Tarime mkoani Mara. Kifo cha Dr. Isaac kimetokea usiku wa Mei 3 ya mwaka 2023 wakati akitoka nyumbani kwake kuelekea kwenye kituo chake cha kazi kwa kupigwa nondo na watu wasiojulikana hadi umauti kumfika. Kairuki ametoa pole kwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Tarime, familia, ndugu, jamaa na marafiki kwa msiba huo. Kufuatia tukio hilo la kusikitisha ambalo limetokea wakati mtumishi wa umma akienda kutekeleza majukumu yake, Kairuki ameviomba vyombo vya ulinzi na usalama kuchunguza tukio hilo kikamilifu na kuwachukulia hatua wale wote watakaobainika kuhusika na tukio hilo. Kauli ya Waziri Kairuki inakuja siku chache baada ya kauli ya Waziri wa Afya Ummy Mwalimu juu ya kifo cha Dr. Isaac, ambapo Waziri Ummy amelaani vikali kitendo hicho cha mauaji ya mwanataaluma wa udaktari ambacho hakikubaliki katika jamii, huku akisema kwamba anatoa pole nyingi kwa ndugu jamaa na marafiki pamoja na watumishi wote wa sekta ya afya Tarime na wanataaluma nchini kwa ujumla na watu wote walioguswa kutokana na mauaji hayo. Waziri Ummy amenukuliwa akisema kwamba tunaamini vyombo vya dola vitafanikiwa kupatikana kwa wahusika waliofanya kitendo hicho. Ni taarifa juu ya kifo cha Dr. Isaac aliyefariki dunia ikidaiwa ameshambuliwa na watu wasiojulikana huko Nyamongo katika halmashauri ya wilaya ya Tarime mkoa wa Mara. Mimi naitwa Mika Ndaba, endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi juu ya matukio kama haya na mengine pia kupitia kurasa zetu za Twitter, Instagram pamoja na YouTube sambamba na website yetu kwa jina la millardayo.com na akaunti nyingine utatupata kwa jina la Millard Ayo.